Ndugu zangu, ili jambo sio dogo. Alipokusafiria huyu jamaa kwenda kufanya hii kazi yake, ndio mahali ambako sisi tunapokwenda kujifunzia kazi zetu. Mimi sina msaada wowote wa kukusaidia katika hili, kwa sababu alipokwenda yeye ndiyo chimbuko, lakini ulikwenda kwa mtaalamu mwingine, alikupa maelekezo ya dawa. Basi hata na mimi nakwambia, nenda kafate dawa zile zile alizokuambia mwenzangu. Lakini kuna kitu nakiona hapa, alafu sehemu zako za siri zinapungua, eh? Sasa hazitoishia hapo, hizo zitapungua, zitakuwa kama penseli, na mwisho wa siku zitafutika kabisa zote. Yaani namaanisha hautokuwa na jinsia yoyote, hautoeleweka kama wewe ni mwanaume au mwanamke. Nenda katumie dawa ulizoambiwa. Tumia dawa uliyoambiwa, ndiyo itakayokusaidia, lakini sio jambo lingine. Mimi kila nikitazama sioni pa kukusaidia.
Umeelewa? Kapela ndugu yangu, kwanza pole sana kwa yanayoendelea juu yako. Yule mganga wa mwanzo ulioenda, mimi nikajua amekudanganya, kumbe ameongea ukweli. Kwa huyu mganga tuliyotoka namuamini sana kuliko kitu chochote. Yule mganga unavyomuona, mawaziri, viongozi kibao nishawapeleka pale. Kama ushawahi kusikia huyu rais yule naniliu Bush alikujaga Tanzania, alinifuata mimi nikampeleka kwa yule mtaalamu, japokuwa alijifanya alikuja kwa ajili ya mambo ya kiserikali. Sasa basi, cha kufanya ndugu yangu, inabidi ufuate masharti uliyoambiwa, utembee na dada yako ili mradi mambo ya ifenshinash yaende sawa, la sivyo utadhalilika hapa kijijini kwetu. Na wewe ni mwanaume, inabidi uwe na kifua. Ili swala usije kumwambia mtu yoyote yule, maana utajidhalilisha mwenyewe. Mimi nitatunza hii siri na wewe ushindwe kutunza, eti udugu wangu. Mimi nikuombe tu uende ukapumzike, na mimi naenda nyumbani kusleep. Congratulations my board. You understand? Ah, na hii hali unayopitia sijui nakuonaje sasa. Na wewe ndugu yangu ulivyokuwa mgoni, mzee wa piskali katinta. Wewe umemind. Kapela. I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry. Just do it, my friend. How shit my nigga. Goodbye.
Mkubwa sasa hizi.
Hivi mwanangu, hizi pombe utaacha lini? Kila kukicha wewe pombe, kila kukicha pombe. Utaacha lini pombe wewe? Utakuja kunilea mimi mamako kweli wewe? Mtoto wenyewe wewe mmoja tu. Unashindwa sana Kapela mwenzio. Ana maendeleo mazuri, hana mambo ya pombe pombe, hana nini eh?
Mama, yaani bora mimi nimekunywa na lewa kila siku kuliko huyo Kapela ambaye unamzungumzia wewe hapa. Hivi wewe una habari kwamba hapa kuna habari zinatapakaa kwamba Kapela anataka kutembea na dada yake?
Hizi habari ni za kweli au ni hizo pombe zako zimekushia kupanda kichwani?
Mama, mimi sikukukupenda siku moja hata kwamba nimekudanganya. Sikuna. Mama, mimi nakwambia ukweli, yani Kapela anataka kutembea na dada yake. Na sababu sasa Kapela akatembea na mke wa Tano. Alafu Tano sasa tena kama kumpa kitu. Akampa kitu kikubwa, akapoteza mawasiliano kabisa. Yani kwa sasa ni wameenda kwa mganga, mganga akamwambia kwamba ukitaka kupona utembee na dada yako. Sasa unaona mtu ana akili kweli, mtu anataka kutembea na dada yake kama sio lazi hizo ni nini? Sasa bora mimi ninaelewa kila siku, mchana nakunywa, usiku nakunywa. Ah, simkere mtu mimi. Kuna mtu mimi namkera hapo? Kuna mtu sasa kumkera mimi ninavyokunywa? Alafu wewe bora mimi yule mwanamke ningemoa mimi yule binamu yangu kuliko nienda akatembea na kaka yake, yani Kapela atembee na dada yake. Wewe una sawa hiyo, hata mimi inaingia akilini bwana. Ah.
Ah, Kapela, sukari ya warembo, handsome wa kijiji, mbona umekaa mwenyewe huku?
Hivi utaendelea kukaa huku polini mpaka lini?
Utaendelea kukaa huku huku mapolini, shoga yetu.
Ninawaheshimu sana, ni bora muondoke.
Hey! Hey! Eti unatuheshimu, unatuheshimu kwa kipi? Una nini sasa tufanya wewe mwanamke mwenzetu? Hata ukisema tupigane, tunapigana babu wewe.
Anakuja?
Anakuja eh?
Okay, sawa.
Habari?
Nzuri, habari za hapa?
Ah, safi tu.
Vipi, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu. Karibu.
Hapana, pametosha hapa. Usiwe na wasiwasi.
Ah, kwema lakini.
Kwema, japo kidogo. Mimi nimekuja ndugu yako. Huwa tunaonana tu kule mtaani. Leo imebidi kwamba nifike nyumbani kwako, japo ndo mara ya kwanza kufika nyumbani kwako.
Ndio.
Bwana, yametufika makubwa. Unajua jua linachomoza na kuzama, na kuna anayeliwezesha liishi kwa hali hiyo. Kwetu sisi limezama, na anayeweza kutusaidia ni wewe. Rafiki yangu Kapela, najua amekukosea sana, ila
Huyo mtu sitaki hata kumsikia. Mwambie afuate masharti.
Masharti. Kapela ni mwanaume mwenzetu. Kwa heshima yangu mimi, tafadhali msamehe sana rafiki yangu.
Ndugu yangu, yule kweli ni mwanaume mwenzetu, lakini hana heshima. Yule amemchezea mke wangu, amefanya kama mpira. Ananiona kama mimi sina akili timamu, lakini mimi najua thamani ya mke wangu. Anamuona mzuri mke wangu kwa sababu anamuona kwa nje, lakini mimi ndo najua uzuri wa mke wangu. Anaona ua linang'aa, limependeza, lakini ua lile mimi ndo nimelifanya liwe vile. Ndo maana leo analiona zuri. Kwa hiyo mwambie Kapela. Kapela ni mpiga ngoma mzuri sana na mwamba ngoma mzuri sana kwenye mashughuli ya watu. Hii ni mpiga ngoma mzuri, lakini shughuli ipo nyumbani kwake. Kwa nini asipige ngoma nyumbani kwake akafurahia sherehe hiyo? Kwake ni sherehe. Kwa hiyo huu mchezo aucheze nyumbani kwake na familia yake, alafu aone mchezo ni mtamu au unauma.
Ngoma imesha toboka tayari, atapigaje tena?
Siwezi kuzungumza chochote, nimekwambia mwambie afate masharti.
Kuna leo na kesho.
Ndugu yangu.
Sawa, haina shida, naomba niondoke.
Sawa. Karibu tena.
Asante.
Mume wangu, nakiri makosa yangu. Najua nimekudhalilisha sana, nimekufedhesha mitaani, lakini yule mwanaume mimi simpendi. Nakupenda wewe. Ni tamaa tu za kimwili zilinipeleka kwake. Nakupenda sana Arsenali wangu.
Astaghfirullah alazim. Unajua hata nikisema nikuchukue nikuweke ndani uendelee kuwa mke wangu, bado huwezi kubadilika. Kumbuka uliniacha ukaenda kuwa na mwanaume mwingine ambaye uliamini yuko sahihi katika maisha yako. Isitoshe umenidhalilisha sana, uliamua kutoa madhaifu yangu ya ndani ukaenda kutangaza nje ya kijiji. Kiukweli siwezi kukusamehe. Isitoshe wewe huwezi kuishi na mtu mwenye madhaifu, na ndio maana uliamua kuniacha na kwenda kuishi na mwanaume mwingine ambaye uliamini kwamba yeye yuko sahihi kwako. Kwa hiyo niseme tu kwamba siwezi kuwa na wewe tena.
Arsenali kipenzi changu, nakupenda sana. Najua ni tamaa za mwili zimefanya tufike hapa.
Mume wangu, kumbe tuna mgeni hata uniambii?
Ndiyo mke wangu, tuna ugeni. Si unakumbuka nishakwambia kwamba nilishaoa na nikaacha?
Ndiyo nakumbuka.
Basi huyu ndiye mwanamke mwenyewe ambaye nilishaoa na nikaachana naye.
Karibu dada.
Asante.
Unatoka wapi? Alafu kwa nini unalia?
Nimetoka kwa mume wangu Arsenali, nimetoka kumwomba msamaha. Nahitaji tena ndoa yangu. Cha ajabu nimemkuta kashaoa mwanamke mwingine.
Ama kweli wanawake wengine ni wapumbavu sana. Leo hii Hasanali unamwona ni mwanaume bora kwako, wakati ulidai talaka yako kwa mabavu. Umetusumbua sana kwa ajili ya kutaka talaka yako kwa Hasanali. Jana wa watu wamekupa talaka, leo hii eti unamfuata unaitaka ndoa. Hivi wewe si ndio uliyeamini kuwa yule mwanaume mpumbavu ndio anaweza kuwa mwanaume bora kwako? Leo hii hata huyo mpumbavu umemuona na mapungufu, unataka tena kurudi kwa Hasanali. Mdogo wangu, hii dunia inazunguka. Wa kwanza anaweza kuwa wa mwisho na wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza. Sasa basi, lia lia mpaka uchungu utakapokuisha, utaingia ndani. Akili kichwani mwako.
Usipostaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kumbe Zumba usipolewa unakuwa handsome hivyo.
Kwa mimi Firauni. Alafu ukome, umesikia? Yaani ukome kabisa. Eti yo Zumba usipolewa unakuwa mzuri hivyo. Uzuri wichi. Uzuri wea. Eh? Yaani wewe mwanamke kwanza, mwanamke kwamba hauna mbele wala nyuma. Yaani umeshinda kutulia kwenye ndoa yako. Eh? Unahangaika mara kule mara huko mara kule. Umemwacha mmeo, umeenda kutembea na yule mpuuzi mpaka umefukuzwa kwenye ndoa yako. Angalia sasa hivi. Mmeo sasa hivi ameoa na mwanamke mwingine na ametibiwa na sasa hivi yuko fresh kabisa. Wewe unabaki tu unahangaika hangaika tu ovyo hapo. Alafu eti Zumba usipolewa unakuwa mzuri. Mwangalie sura lake kwanza. Alafu wewe, mimi ninavyoona kwamba yule Tanu na yule nani Asanali sijui ndo wamechangia kumloga ndugu yangu nani Kapela. Yaani 100%. Kwanza yule Tanu kwanza. Na ile mdevu yako tafimu wa beshi ana roho mbaya kishenzi yule jamaa. Alafu simpendi kabisa yani. Alafu unakuja kuniambia mimi eti Zumba unikome kabisa.
Lakini sio kwa ubaya, nimekusifia tu Zumba.
Nani anataka sifa zako? Eh? Alafu isije kupata habari kwamba ile shamba la kule chini siku unajua kwamba tumeuza, ukataka mimi kunidangia. Sidangiki. Mimi sina hela. Hela zote nimeenda kulelea jana, sina hata hela. Umeelewa? Mwanamke gani mwangalie kwa sura mbaya. Na sasa ukome tena, sio ukiniona mimi napita kwenye njia kama hii, unipishe. Usikae mbele yangu na kuzibwa mibao. Wangemweka mizizi ya bangi.
Samahani sana braza, najua huenda nitakuwa ninakupotezea muda, lakini naomba unisamehe. Nimekuwa nikiruka sarakasi kwenye transformer bila kujua madhara yake. Hii adhabu ulionipa ni kubwa sana, naomba unipunguzie. Yaani mimi kutembea na mama yangu au ndugu yangu wa karibu ni adhabu kubwa sana. Nafikiri jamii itanichukuliaje mimi?
Naona umejua kwamba mimi ndo nimekufanyia hivyo. Ujue wewe ni mwanaume shababi, mwanaume wa kweli, usiyeona aibu kucheza na wake za watu. Kwako hilo sio jambo kubwa. Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwamba ngoma mzuri sana na mpiga ngoma mzuri sana kwenye shughuli za watu, lakini shughuli ipo kwako, utashindwaje kuipiga ngoma eh? Shughuli ipo kwako, icheze ngoma kwenye uwanja wako.
Uko sahihi kaka, maneno yako yamekamilika sana, lakini ngoma niloiwamba mwenyewe hainishindi kucheza, lakini nitaichezaje nikiwa mtupu?
Ah, futa machozi, acha kulia. Wewe ni mwanaume, huu ni mchezo, sio msiba. Fuata masharti.
Sina. Samahani sana. Mimi ni binadamu, lakini nilijisahau sana. Nikajifanya naijua kesho kwa kujiona mimi ni special. Nikadharau binadamu wote bila kujua sisi binadamu tumeumbwa kwa material ya design moja. Sikujali maumivu ya mtu mwingine, lakini kumbe kila binadamu aliyeumbwa na moyo wa nyama, basi inawezekana kabisa kupata maumivu. Kipindi cha nyuma ulikuwa unasikia makelele, na ilifikia hatua uliwahi kuniuliza, nikakujibu kuwa ni wifi yako. Ni kweli nimekaa na matatizo haya kwa muda mrefu sana, yananitesa sana, yananiumiza sana. Sikuwa na mtu yeyote wa kumwambia kwa sababu niliamini naweza kujitibia na kutakaa sawa. Mimi nina matatizo. Mimi sio Kapela tena yule wa zamani, sio Kapela yule kakaako. Nimebaki tu Kapela jina. Niliamua kujitibia, nikapita huku na kule bila mafanikio yoyote. Aibu ikaanza kunishika, nimeshindwa kukaa nayo hii aibu, ni kubwa sana, nazalilika sana mimi, najiona sio binadamu tena. Nikaamua nitafute msaada. Msaada nikapata, kapelekwa kwa mtaalamu, na baada ya kufika kwa mtaalamu nikafanyiwa matibabu, lakini nikapewa masharti. Masharti haya ni magumu sana, yananiumiza sana, lakini nitafanya nini? Kwa sababu nataka niwe Kapela, yule Kapela wa zamani.
Masharti ya masharti gani? Niambia, labda naweza nikakusaidia.
Inaniumiza sana moyo wangu, najuta sana. Mtaalamu alisema ili kuitumia hiyo dawa ni lazima nitembee na mama yangu mzazi au mdogo wangu yoyote wa kike.